Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqina, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. إلهي إن الحمام ينوح من ألم النوى وأنا أنوح مخافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت مولاي لباني. أنسى فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني. إن لم أكن أخلصت في طاعتك فإنني أطمع في رحمتك. يا من يحار الفهم في قدرتك وتسلب النفس هما طاعتك، تخفي عن الناس سنا طلعتك وكل ما في الكون من صنعتك. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. هو الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مثيل له ولا شبيه له ولا معين له ولا شريك له ولا ند له. الأول الآخر الظاهر الباطن، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. وبعد، معاشر الحاضرون الأفاضل، أسأل الله كما جمعنا في هذا المسجد المبارك أن يجمعنا في جنات فردوس ورياضها. Namuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya siku yetu ya leo ya pili katika msikiti huu, basi kesho kiyama akatukusanye namna kama hii tukiwa na mtume wetu muayyad fi sama Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Leo tutakuwa na fasli ya pili, darasa somo la pili la safari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya Mi'raj. Kwa hakika jana tumeshuhudia mengi katika safari yake, na sina maana ya mengi kwamba ndiyo yote, abada. Min ayatina, yani baadhi tu ya aya zetu kama alivyoambiwa yeye. Sasa nimezishuhudisha miongoni mwa shahadat wa ayat wa qudratillah ambazo mtume alionyeshwa na Allah jalla jalalu wakati wa safari yake, na tukaambiwa ya kwamba watendayo yale ambayo tumeyaona ni watu wa umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Na matukio ya adhabu walizozipata ndiyo mfanano wa matukio ya adhabu watakayoendelea kuyapata wenginewe wenye kutenda matendo mfano wa yale. Leo tuna safari ya Mi'raj, lakini kabla ya Mi'raj lazima alayya an aduru fi dhu'ri al-Mi'raj. Nataka nizunguke au nirudi mgongoni mwa Mi'raj kidogo katika safari ya Mtume ya Isra ili kumaliza bakia moja ambayo nilibakisha jana ili tuendelee mbele. Wakati Mtume anaelekea na safari, alifika mahala fashummu Rasulullah raihatan jamila, Mtume akapata harufu nzuri, harufu nzuri kabisa ameipata baina yake. Akauliza, ma hadhihi riha, harufu gani hii ninayoishumu? Raihatun jamila, ni harufu nzuri kweli kweli. Jibril akamwambia, harufu unayoisikia Muhammad ni mashitati Firaun, ni msusi wa Firaun, msusi wa Firaun. Wama khabariha, sasa habari yake ni nini msusi wa Firauni? Mbona anatoa harufu nzuri? Yawezekana akawa ni mmoja katika watu wazuri huyu msusi wa Firauni. Akamwambia naam, mmoja katika masiku msusi huyu wa Firaun alichukuliwa, na baada ya kuchukuliwa kazi yake ni kumsuka mtoto wa Firaun. Mafarao wamepita wengi pale Masri. Firauni huyu sio yule Firauni wa Musa. Firauni huyu alikuwa na watoto. Kwa hiyo hakuwa yule Firauni aliyepambana vikali na Musa alayhi salatu wasalam. Huyu ni Firauni mwingine kabisa, miongoni mwa mafarao waliopita katika ardhi ya Misri. Na Firauni ni kama cheo katika ardhi ya Misri. Kama kwetu huku tunaita rais, kila ajaye huwa tunamwita rais, kwa maana ni cheo cha watu maalum. Sasa na hata pale Masri, basi cheo cha mtu wa juu kabisa alikuwa akijulikana kama ni Firauni. Ukienda kama Fursi kuna jina lake Hirakla, adhimi Furs, majina yao wale viongozi wa Fursi huwa wanaitwa Mahirakla. Na sehemu nyingine huwa kuna aina ya majina ya viongozi huwa wanapewa. Ardhi nyingine utasikia watawa. Watawa manake ni wale viongozi wakubwa kabisa katika ardhi nyingine. Al-Khasili ina ishara hiyo. Basi huyu msusi wa Firauni wakati anamsuka binti ya Firauni, likamwanguka shanuo mkononi mwake. Baada ya kumwanguka shanuo, akawa analiokota, akasema biizzati llahi wa qudrati, kwa izza ya Mwenyezi Mungu na uweza wake. Basi yule mtoto wa Firauni akamuuliza, alaki rabbun ghaira abi, hivi nikuulize wewe una mola mwingine asiyekuwa baba? Mtoto wa Firauni anauliza. Bwana yule au bibi yule akamwambia naam, rabbi wa rabbuka Allah, mola wangu, rabbi wa rabbuka Allah, mola wangu mimi na mola wako wewe ni Allah. Mtoto akakimbia mbio kwenda kumpa habari baba yake ya kwamba huyu msusi wangu ana mola mwingine asiyekuwa wewe. Baba Firauni akaja akamchukua, fa akhadhathu, akamchukua alafu akamweka amama ruusihi, akamweka mbele ya viongozi wake wengine, alafu akamwambia ishhadi anni rabbuk, shuhudia kwamba mimi ndio mola wako. Mwanamke yule akasema la, rabbi wa rabbuki llah, mola wangu mimi na wako wewe Firauni ni Allah na sio wewe Mungu. Yule Firauni akakasirika kweli kweli, akasema nitakuchomeni moto. Ukawekwa moto vizuri, halafu likachukuliwa sufuria lenye mafuta ya moto na kuwekwa juu ya moto ule. Likaanza sufuria lile kutokamana na moto yale kutokota. Wakaambiwa sasa shuhudieni ya kwamba mimi ni Mola wenu au nakutumbukizeni mule. Mwanamke akashikilia kauli yake, Mola wangu mimi na wako wewe ni Allah. Wakaanza kutupwa yeye pamoja na mume wake na watoto wake. Wakaanza kuingizwa watoto, kaja mume.
Yeye alikuwa kabeba mtoto nyuma mgongo wake huyo mwanamke. Akiwa zamu yake kupelekwa sasa, anataka kutupwa. Mwanamke yule akawa anajiuliza katika moyo wake, ma dhambu tiflu hadha, huyu mtoto niliyembeba ana dhambi gani kiasi ya kwamba atake kuangamia na haya mafuta makali? Subhanallah, biizzati llahi wa qudratihi wa idhamihi faja'alahu yantiq. Mwenyezi Mungu akamfanya yule mtoto akazungumza, ya ummi ti'i wala taqa'asi fa innaki ala alkhair. Mama, nenda wewe usirudi nyuma, hakika wewe uko katika kheri. Mama ni miongoni mwa watoto ambao hawakufikia umri wa kuzungumza waliweza kuzungumza. Mtoto wa Nabii Yusuf, washahida shahidun min ahliha, mtoto huyo anazungumzwa. Mtoto Sayyidina Isa alayhi salatu wassalam, faasharat ilayhi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni abdullah atani alkitab waja'al. Sayyidina Isa. Mtoto mwingine wa Juraij, Juraij mcha Mungu mkubwa katika wacha Mungu ambaye alisingiziwa kazini na mwanamke alafu kapata mtoto. Mtoto yule aliyepatikana kwa yule mwanamke aliyedai ya kwamba mtoto huyu ni wa Juraij, mtoto alitoa ushahidi ya kwamba huyo sio babangu, babangu mimi ni mtu fulani anapatikana maeneo fulani. Soma hadithi sahihi katika kitabu Muslim, utakutana na hadithi ya Juraij katika kitabu Sala au Tawadha. Na huyu kijana wa huyu mwanamke ameweza kuzungumza miongoni mwa watoto wanne. Ni hadithi sahihi, Mtume amezungumza na akawataja hawa vijana wanne. Basi mwanamke yule akaenda, hakumuasi Mwenyezi Mungu kwa kutaka radhi za watu wengine. Ndio ile la ta'ati li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, usimuasi Mola kwa ati kumtii kiumbe. Upo muda yule kiumbe ondoa taa yake, ikiwa hapa pana haki ya kuwekwa Allah zaidi kuliko ni huyo kiumbe. Basi Mtume akafurahi, akaambiwa na Jibrili mifupa yao ilichukuliwa na ikafukiwa kutokamana na harufu iliyokuwa ikitoka ya kunuka mifupa ile. Mwenyezi Mungu akabadilisha harufu yake ikawa harufu nzuri, na ndio hii leo unaishumu Rasulullah. Mtume ndo akatoka hapo na kuingia katika Baitul Maqdis. Kawekwa mnyama yule Buraq nje ya msikiti, na Buraq yule ikachukuliwa kamba yake, fawudhi alhajaru au as-saqra ala alhibal, likachukuliwa jua kubwa alafu likawekwa juu ya kamba ya yule mnyama. Sasa huyu Buraq min almalaika, ni katika malaika. Sasa anaweza akatoroka basi mpaka ikewe hilo. Buraki hawezi kutoroka, lakini hapa pana durusu tama tunasoma katika hichi kipengele cha Sayyidina Jibril kumwekea jiwe Buraq. Maana yake ya kwamba hata ukiwa una chombo unapokiweka hapo nje, hakikisha kwanza usalama unakiwekea, kisha unatawakkal kwa Allah. Yuko bwana mmoja jaa binnaqa, amekuja na ngamia wake, thumma dakhala fil masjid, kaingia msikitini, fasalla, kasali, thumma ba'da qada sala kharaja, baada kumaliza kusali akatoka, falam yara naqati, hakumuona yule ngamia wake. Akaenda akamfuata Mtume, wa huwa yashtaki, jitu binnaqati, nimekuja na ngamia wangu nikisha nikamwacha, thumma tarakaha, nikamwacha, wa dakhaltu fil masjid, nikaingia msikitini, lamma qadaitu sala kharajtu, nilipomaliza kusali nimetoka, falam araha, sikumuona Rasulullah. Mtume akamwambia, kwani ulimfunga? Akamwambia hapana, sikumfunga. Akamwambia ilikuwa umfunge kisha utawakkal kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza onyesha sababu, kisha baadaye Allah atakutilia wepesi katika sababu yako hiyo. Wewe ulitaka tu moja kwa moja Allah atalinda, Allah atalinda. Abadan, abadan. Eka kwanza ulinzi wewe, kisha Mwenyezi Mungu anakuwekea na yeye ulinzi wake. Ukienda hakipo, baada ya kuwa umeweka ulinzi, Allah anajua zaidi, na hii ndo hikma yake Allah jalla jalalu. Kwa hiyo yoyote mwenye chombo chake nje hakikisha anakifunga vyema, kisha anaingia msikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia pamoja na Jibril. Mtume anasema amani Jibril marratain, Jibril ameniongoza mimi kuwa kama imamu wangu mara mbili. Mara kwanza wakati naingia katika Baitul Maqdis alikaa mbele yeye anasali, mimi nasalishwa na Jibril.
Yeye ndo imam, mimi ni maamuma wake, tunasali tahiyatul masjid. Baada tahiyatul masjid nikakutana na mitume 124,000 katika manabii na mitume. Alafu mtume hapo akaambiwa, Muhammad sallu waraaka minhum, sasa wewe utakuwa ndo imamu na wao watakuwa ni maamuma, mitume hawa watafuata sala yako. Ndio maana yule mshairi mmoja akasema, asra bika Allahu laylan idh malaikuhu والرسل في المسجد الأقصى على قدمه لما قطرت به التفوا لسيدهم كالشرب بالبدر أو كالجند بالعلم صلوا وراءك منهم وكل ذي خطر فمن يفذ بحبيب الله يأتممي حتى بلغت سماء لا يطال لها على جناح ولا يخطى على قدم فقيل كل نبي عند رتبته فقيل يا Muhammad هذا العرش فاستلم. Mshairi Ahmad Shauqi Bek katika washairi ambao walimsifu mtume katika awsaf mukhtalifat min mukhtalifat almawaqi', katika sifa mbalimbali na katika sehemu mbalimbali alimsifu mtume. Wakati anazaliwa Rasulullah alitoa shairi Ahmad Shauqi Bek. Huyu ni zama za baadaye kabisa alikuja Ahmad. Baadaye wakati mtume sallallahu alaihi wasallam anapoa utume alitoa shairi yake. Mtume anatoka Maka kwenda Madina akatoa shairi yake. Safari hii ya Isra akatoa shairi yake. Alimsifu mtume katika hayati yake, umbile lake, akatoa shairi yake akimsifu mtume. Na bado shairi zake zimekuwa zinajenga imani kwa wasiokuwa Waislamu kwa kumjua na kumuona ile jamal, hayati yake, shamail yake, mashiati yake, yote mtume wamemuona uzuri wake, tabia zake, nyendo zake, sifa zake, wamemuona kupitia hizi shairi za hawa watu. Wako baadhi ya mashuara wengine wanaingia katika makosa, lakini shuara wengine wanajaribu kubadilisha hisia na wakiibua hisia kupitia wale wenye kuzisoma shairi hizo, na bali huwa wanawaona watu live live kwa kusoma shairi zile. Basi huyu Ahmad Shauki anasema alipelekwa mtume usiku ule pamoja na Jibril, wakafika katika Masjidi al-Aqsa, mitume waliomo ndani ya Masjidi al-Aqsa wakamzunguka mtume sallallahu alaihi wasallam. Lamma khatarta bihi iltafu lisayidihim kashurbu bilbadri au kaljundu bilalami, yani namna walivyomzunguka mtume kama vile nyota zinavyozunguka mwezi au bendera inavyozungukwa na majeshi. Hishma ndio maana yake, kwa ule upekee alionao. Akaambiwa sallu waraaka minhum wa kullu dhi khatar, salisha Muhammad nyuma yao, salisha Muhammad. Mtume kashtuka alipoambiwa hivyo, akitizama nyuma yake wako wengi. Ndio pale akaambiwa khatam al-anbiya wa imamu rusul, wewe ni wa mwisho katika manabii, yani wa mwisho katika manabii, yani la nabiyya ba'da nabiyullahi Muhammad, hakuna mtume na hakuna mtume mwingine baada ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana mwingine anasema katika hadithi yake mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana al-aqibu, ana al-aqibu. Mtume anasema mimi ndo wa mwisho, la nabiyya ba'da ana, hakuna mtume mwingine yeyote baada yangu mimi, hakuna mtume. Kwa hiyo watakaokuja kujisema ya kwamba wao ni mitume baada ya Muhammad ni uongo na mzushi, kwa sababu mtume kashasema ana al-aqibu, mimi ndo nimefunga milango ya mitume na manabii. Manabii 124,000 na mitume wako 25 na ulul azmi ni watano. Tumesalisha wa kullu dhi faman yafudh bihabibillahi yatamimi, kilma kimekuja mwenye kutaka kufaulu amfanye mtume kiongozi wake, lakini hasa kilma kilikuwa faman yatamimi birasulillahi yafudh, yule mwenye kuongozwa, yani mtume yuko imam, yeye yuko nyuma yake, mwenye kuongozwa katika sala na mtume basi kafuzu sala yake hiyo, kafuzu. Lakini huyu Ahmad baadaye alipokuja Muhammad hayupo tena sasa.
Sasa akaibadilisha ile kauli akasema, faman yafudh, mwenye kutaka kufaulu, bihabibillahi yatamimi, kwa mtume amfanye ndo kiongozi wake. Kwa sisi qudwa yetu sisi ielekee kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah akasalisha mitume wale 124,000. Baada sala mtume anasema thumma utitu bil ina'il khamr wal ina'il laban, kisha nikaletewa wakati nimo msikitini maziwa pamoja na pombe, maziwa pamoja na pombe mtume kaletewa. Akaambiwa ya Muhammad, ikhtar ma tasha, chagua unachotaka katika hivi. Fakhtara Rasulullahi al-laban ala al-khamr, mtume akachagua maziwa akaachana na pombe. Jibrili akamwambia ya Muhammad, hudita wa hudita ummatak, law ikhtarta al-khamra laghawaita ummatak. Muhammad, umeongoka na umeuongoza umma wako. Lau Muhammad ungelichagua pombe, basi watu wako wangelilewa na wewe ungelewa. Laqad akhadhta alfitra, Mtume anaambiwa umechukua kielelezo chema, ndio kitu chema cha kuchukua katika vya kuchukua Rasulullah. Allahu akbar. Ya bahta liman shariba al-laban, ana bahati iliyoje yule mwenye kunywa maziwa. Mtume alikuwa akinywa maziwa, akila chakula chochote husema Allahumma barik lana warzuqna khairan minhu, ewe Mwenyezi Mungu tubariki kwa chakula hichi na uturuzuku kilicho bora zaidi ya hichi. Lakini akinywa maziwa Rasulullah alikuwa anasema Allahumma barik lana wazidna minhu, ewe Mwenyezi Mungu tubariki kwa kinywaji hichi na utuzidishie, maana hakuna kilicho bora zaidi ya kinywaji cha maziwa. Ya bahta liman shariba al-khamr, ana bahati kubwa sana yule ya mtu ambaye atakuwa anakunywa maziwa. Mimi zamani nilikuwa sijui na nikipata ajabu ya kwamba kuna baadhi ya watu wanywa maziwa. Sasa wakati nakuwa tena ndo ninaona ala, kumbe kuna baadhi ya watu maziwa hawayapendi. Lakini kuna bahati kubwa kwa yule mwenye kunywa maziwa. Lakini Mtume kachagua maziwa, alhamdulillah. Angechagua pombe tungekuwa tunajuana sote hapa, tungekuwa tunasinzia hivi kukulewa. Lakini alhamdulillah Mtume kachagua, hakuchagua pombe Rasulullah, watu wanalewa. Hakuchagua Rasulullah. Pita mabarabarani, pita katika maklabs humo, waone vijana mitaani humo wamekaa wote hawajielewi, wamelewa mpaka wamelewa lewa. Basi Rasulullah baada ya kitendo kile akarudi na kupanda Burak, safari ikaanza kuelekea Mi'raj. Wal Mi'raj ibaratun an rihlati samawiyya min Masjid al-Aqsa ila ma fawqa sidrati al-Muntaha. Leo tuna Mi'raj, safari ya mbinguni iliyoanza hapa Masjid al-Aqsa mpaka mbali ya sidrati al-Muntaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapanda juu ya Burak wakaruka. Mtume anasema fasaidtu ila samai dunya, nikapanda mpaka katika mbingu ya dunia. Tulipofika katika mbingu ya dunia, fa idha bibabin yuqalu lahu babul hafadha, tukafika katika mlango wa mbingu ya dunia unaitwa babul hafadha. Wa idha bibaridin min almalaikati yuqalu lahu Asmailu, kisha nikamkuta malaika mkubwa anaitwa Asmailu, yuko katika mbingu ya kwanza malaika huyu. Malaika huyu tahta yadaihi 12,000 malakin wa kullu malakin tahta yadaihi 12,000 malakin. Malaika huyu Asmailu aliyekuwepo katika mbingu ya dunia amebeba katika mikono yake malaika 12,000 kabeba. Na malaika hawa 12,000, kila malaika mmoja amebeba malaika wengine 12,000. Allahu akbar. Mtume ndo anaambiwa na Jibril, akasema Mtume, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna mwenye kujua jeshi la Allah isipokuwa yeye mwenyewe. Hili lote ndio jeshi lake hili, 12,000 malaika mmoja kawabeba, na hawa malaika wote 12,000 wamo wamebeba mwenginewe malaika 12,000. Kule Uingereza katika ardhi wenyewe wanasema love it or leave it, ipende au ihame. Kule wako watu wanamtukana Allah jalla jalalu, kina Snoop Dogg, kina Tupac, Rihanna, wanamtukana Mwenyezi Mungu.
Hivi wanamjua kweli Rabbul malaikati waruhi waljabaruti walmalakuti? Wanamjua kweli huyu walomtusi? Unajua Mwenyezi Mungu ana utaratibu na ana hikma yake katika mambo. Watu wanamtukana lakini amewaacha. Mabalaa, majanga, matatizo anatuambia mwenyewe, hayo mmeachuma wenyewe kwa mikono yenu, mimi simdhulumu mja. Qur'an imesema dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid. Hayo mmeachuma wenyewe kwa mikono yenu. Ikiwa tutapata mabalaa, misukosuko, wako watu wanamtukana Allah, wanamkera Mungu. Sasa yale ambayo wanamkera Allah, madhambi yanapokithiri hutuadhibu wenyewe, kwa sababu tumeachuma na tumearidhia wenyewe yale makosa. Dhahara alfasad fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Oneni ufisadi ulivyozidi baharini, bara, kwa yale wanayoyachuma watu kwa mikono yao. Kumbe Allah wala hatudhulumu sisi. Kila mmoja anamwandikia, kila mmoja anamwandikia. Wala yudhlimu rabbuka abad, Mwenyezi Mungu hamdhulumu yoyote. Wala yudhlimu rabbuka ahada, hamdhulumu mtu Mwenyezi Mungu. Kila mtu anamwandikia. Alyawma tujza kullu nafsin ma kasabat la dhulma alyawm. Itafika siku Mwenyezi Mungu sasa kila nafsi ataiandikia, kila nafsi ataihukumu kwa kile ambacho kakichuma. Sasa tupunguze kufanya madhambi ili tupungukiwe na mengi katika mabalaa ya dunia. Rais wa Rusia anataka kuirepua dunia nzima sasa, dunia nzima, lakini anamweza Mwenyezi Mungu mwenye kudra kubwa kuliko yeye. Allahu Akbar. Mtume kamkuta malaika huyu mkubwa, jeshi la Allah ni kubwa zaidi kuliko chochote kile. Na pia tupate tujue Waislamu, ni kutueni kidogo alafu turudi. Malaika ni wengi zaidi kulikoni sisi wanadamu sote na wanyama na majini na ndege. Malaika ni wengi zaidi kuliko sisi. Mtume anasomewa katika Qur'an. Msikilize Allah anasema vipi? Wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil-ghamami wa nuzzila al-malaikatu tanzila. Al-mulku yawma idhin al-haqqu lir-rahman wa kana yawman 'ala al-kafirina 'asira. Wa yawma tashaqqaqu as-samaa bil-ghamam, siku mbingu hizo zitakuja kuchanika. Tashaqqaqu as-samaa bil-ghamam wa nuzzila al-malaikatu tanzila, kisha watateremka malaika kwa mteremko wake. Ndio ile idha as-samaa'u inshaqqat, idha as-samaa'u infatarat. Hizi zote zinazungumza ile kuchanika kwa mbingu. Sasa siku zikichanika hizi mbingu moja badala ya nyingine, hawa malaika watakuwa wanakwenda wapi waliopo katika hizo mbingu? Na kila malaika katika kila mbingu ina malaika wake. Sasa mbingu zikishachanika wale malaika wanateremka. Anatuambia Abdullah ibn Abbas, nenda kasome turjuma ya hizi aya alizozisoma, wa yawma tashaqqaqu as-samaa bil ghamam wa nuzila al malaikatu tanzila. Kazisome tafsiri yake, utamkuta tarjuma mkubwa. Abdullah ibn Abbas anasema wallahi inshaqqa as-samaa'u ad-dunya, itachanika mbingu ya dunia. Itakapochanika mbingu ya dunia, yanzilu min ahliha, watateremka malaika wake. Wa hum aktharu min aljinni wal insi wal bahaim wa jami'i al makhluqat thumma yahituna bil jinni wal insi wal bahaim wa jami'i al makhluqat. Hawa malaika wanatoka katika mbingu ya kwanza, baada mbingu hiyo kuchanika, watateremka ardhini. Siku hiyo sisi tutakuwa tumekusanywa katika uwanja mmoja, uwanja wa mahshar, tumekusanya. Yauma tubaddalu al-ardi ghayra al-ardi matwiya, siku hiyo ardhi itabadilishwa. Kwa hiyo sisi tutakuwepo katika uwanja huo. Kwa hiyo kwa kukusanywa kwetu, malaika watateremka, watakuwa ni wengi zaidi kuliko ni wanadamu. Hawa malaika wanaotoka katika mbingu ya kwanza na majini na wanadamu watakuja kutuzunguka, wale malaika watatuzunguka. Thumma ba'da dhalika inshaqqat as-samaa'u ath-thaniya, kisha mbingu ya pili nayo itachanika. Wayanzilu min ahliha, watateremka walio katika mbingu ya pili. Wa hum aktharu mimman nazalu qablahum thumma yahituna biljinni wal insi wa jami'i al-makhluqat. Hawa wanaotoka katika mbingu ya pili watakuwa malaika ni wengi zaidi kuliko walioshuka katika mbingu ya kwanza. Watateremka, watakuja kuzunguka kama walivyozunguka wenzi wao walioteremka kabla yao, malaika hao.
Itachanika mbingu ya tatu, watateremka malaika wengi zaidi kuliko walioteremka katika mbingu ya pili na walioteremka katika mbingu ya kwanza. Malaika wanaotoka katika mbingu ya pili, mbingu ya tatu watakuja kutuzunguka. Itachanika mbingu ya nne, mbingu ya tano, mbingu ya sita, mpaka mbingu ya saba, zote zitachanika. Na kila ratab na kila mbingu watateremka malaika ni wengi zaidi kuliko mbingu ile ya chini yake. Kwa hiyo mbingu ya saba atakuwa ni wengi zaidi kuliko ni malaika wote. Kisha watakuja kutuzunguka wale malaika wote. Kisha baada hapo kitatokea nini? Atateremka Allah Jalla Jalal, moto wa Jahannam uko pembeni unarindima. Mwenyezi Mungu atateremka. Ndio ile aya, wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania. Mwenyezi Mungu atateremka huko na arshi yake akiwa amebebwa na malaika wanane. Hawa malaika wanane wakubwa zaidi kuliko malaika wote walioteremka katika hizi mbingu, wanaitwa alkarubiyun. Subhanallah, malaika hawa kutoka katika unyayo mpaka katika kidole tu cha mguu, masiratun bi khamsamiati am, mwendo wa muda wa miaka 500. Na kutoka katika kidole cha mguu mpaka kwenye goti, masiratun bi khamsamiati amin, makadirio ni mwendo wa miaka 500. Na kutoka katika goti mpaka kiuno mwendo wa miaka 500. Na kutoka kwenye kiuno mpaka kwenye shingo mwendo wa miaka 500. Na kutoka kwenye shingo mpaka kichwa mwendo wa miaka 500. Na kutoka hapo ila ma abada min dhalika masiratun bi khamsamiati am. Malaika wakubwa sana hawa. Subhanallah, hamalatu arshu rahman wanaitwa hivyo, alkarubiyun. Watakuwa wanne kulia na wanne watakuwa kushoto. Wale malaika wanne wa kulia watakuwa wanasema huku wanateremka na Allah jalla jalalu wakati huo, subhanalladhi wa bihamdik lakal afwi kabla ghufrik. Wanateremka wale malaika. Na malaika wengine wanne wa upande wa kushoto watasema subhanalladhi wa bihamdik laka hilmik kabla lutfik. Watakuwa wanateremka. Kisha Mwenyezi Mungu atakuwa anasema manil mulku al-yawm, ufalme ni wa nani leo? Ufalme ni wa nani? Almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman, ufalme ni wangu mimi tu, ni mimi tu mwenye mfalme. Ndio aya katika suratul Fajr, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yawma idhin bijahannam. Ndio hii aya, wajaa rabbuk, atakuja Mola wako Allah atateremka, wal malaku saffan saffa, na malaika kwa safu na safu. Ndio ile kuchanika kwa mbingu ya kwanza, watateremka watatuzunguka safu ya kwanza ya malaika. Mbingu ya pili watateremka watatuzunguka kwa safu ya pili ya malaika. Ya tatu, mwisho zitakuwa safu saba za malaika zimetuzunguka sisi pale katikati. Subhanallah, una uwezo gani wa kumuudhi Allah? Una ujabari gani wewe mbele ya Allah? Basi atauliza aina aljababir, wako wapi majabari? Aina almuluki wa abina almuluk wa abinau aljababir, wako wapi watoto wa falme? Wako wapi watoto wa majeuri? Wako wapi? Na wataka leo? Hakuna. Almulku mulki wa biyadi mulki. Mwenyewe atasema ufalme ni ufalme wangu na mikononi mwangu ndo kuna ufalme. Ndio tabarakalladhi biyadihi almulk. Subhanallah. Tusiringe kwa nafasi tunazopata, kwa vyeo tunavyopata, kwa jumla ya mizunguko na uongozi tunaopewa. Elewa, ufalme unaodumu ni wa Allah tu, sio wako wako. Huo wako wa mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitano, usikufanye ukawa na kiburi ukamdharau Allah na jamii yako. Kumbuka siku moja kitapotea kila kitu. Kumbuka hayo tu, hutokuwa na kibri. Ukikumbuka kudrati za Allah, ukikumbuka shamail ya Mwenyezi Mungu, kila kitu kwako kitakuwa kinashuka. Mtume akapiga hodi Jibril katika mbingu ya kwanza, man bilbab, kuna nani mlangoni? Jibril akasema, malaika wa ndani wakasema naam. Jibril akasema, Jibril wa man ma'ak? Wale malaika ndani wakauliza, uko pamoja na nani Jibril? Mtume Jibril akasema Muhammad, niko pamoja na Muhammad. Akaulizwa Jibril, awaqad bu'itha, ndio yule kijana aliyeletwa? Jibril akasema naam. Thumma tuftahu abwab, Ikafunguliwa milango, wale malaika baada ya kumuona Mtume Muhammad wakasema ni'mal maji'u jaa, walifurahi sana. Malaika wa mbinguni ni wengi, walikuja wakafurahi kweli kweli, wakasema ni'mal maji'u jaa, ujio mwema huu wa kwako wewe ujio. Mtume anasema nikaingia ndani, fa idha bi Adam, nikamuona katika mbingu ya kwanza Nabiyullahi Adam, rajulun ka Adami, rajulun anasema raaituhu kahaiatihi alladhi khalaqahu Allah, nikamuona katika lile umbile aliloumbiwa na Allah jalla jalalu. Wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, ndio huyu hapa. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu liadama fasajadu. Hapa alikuwa anazungumza lile haia, lile umbile lake mwenyewe Mwenyezi Mungu alilomtengeneza Adam. Mtume anasema nimemuona Adam katika lile umbile alilotengenezewa na Allah. Idha nadhara an yaminihi dhahak wa idha nadhara an shamalihi baka. Lakini ajabu lilomkuta Adam, akitizama kulia anacheka, akitizama kushoto analia. Mtume anasema nikapata ajabu sana kwa kitendo kile na ajabu ile. Adam Jibril akanambia hadha abuk Adam fasallimu alayhi, babako Adam salimie. Mtume anasema nikamsalimia, salamu alayhi, akasalimiana, akaambiwa marhaban bilibni salih, marhaban binabii salih, karibu mwanangu mpendwa, karibu mtume mpendwa, karibu. Mtume kasalimiana naye vizuri. Adam akaendelea na safari. Wakati anaenda mbele, mtume kamuuliza Jibril, limadha Adam idha nadhara an yaminihi dhahak wa idha nadhara an shamalihi baka? Kwa nini Adam akitizama kulia anacheka, akitizama kushoto analia? Kwa nini nimemkuta na hali hii Adam? Jibril akamwambia naam, liannahu idha nadhara an yaminihi yara ibnihi Habil huwa fil jannati wa naimiha wa idha nadhara an shamalihi yara ibnihi Qabil huwa fi nnari wa sharriha. Ndio huyu bwana Adam akitizama kulia humwona mwanawe yuko peponi na neema zake Habil, akitizama kushoto humwona mwanawe yuko motoni na shari zake Qabil. Qabil ni mtu wa motoni, Habil ni mtu wa peponi. Ndio ile Qur'an, watlu alaihim naba abnai adama bilhaqqi idh qarraba qurbana fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin wa inni uridu an tabu'a biithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u dhalimin. Naam, ilitokea kweli watoto wawili Adam, Habil na Qabil. Ilikuwa kuna mazazi, asubuhi akizaliwa wa kiume huzaliwa na mtoto wa kike, na jioni akizaliwa wa kiume huzaliwa na mtoto wa kike. Sunna ikapitishwa, mtoto wa kike wa jioni atolewa na mtoto wa kiume wa asubuhi, na mtoto wa kike wa asubuhi atolewa na mtoto wa kiume wa jioni. Hii sunna ilipopita mpaka wakazaliwa Habil na Qabil. Sasa dada yake Qabil ni mzuri na dada yake Habil ni mbaya. Sasa Qabil akakataa kumuoa mbaya, kumwachia kakaye mzuri dada yake. Qabil kamkatalia kaka yake Habil kumuoa dada yake kwa sababu dada yake Qabil ni mzuri kulikoni dada yake Habil. Akamwambia dada yangu humuoi hata siku moja, lakini akamwambia hii ni sunna tushapitishiwa. Akamwambia tutoe qurban, zikapelekwa qurban kwa Allah jalla jalalu. Mwenyezi Mungu akaipokea mmoja, mwingine akamkatalia. Iliyopokelewa ni ya Habil, ikakataliwa ya Qabil. Qabil akaja akamwambia kakake, la aqtulannak, nitakuwa. Akamwambia qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu huwakubalia wacha Mungu. La in basatta ilayya yadaka litaktulani, kaka Qabil, ukiinua mkono wako kuniua, ma ana bibasitun yadi ilayka liaktulak, mimi sikuui wewe. Inni akhafu Allah rabbal alamin, namuogopa Allah. Wa inni uridu an tabua bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar, na nataka ubebe dhambi zangu na za kwako mwenyewe, utakuwa katika watu wa motoni. Wa dhalika jazaa'u dhalimin, na hiyo itakuwa ndio malipo yako. Kwani Qabil aliyasikia mawaidha ya Habil, fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalah, ikamchukua nafsi yake akamuua nduguye.
Subhanallah, kamuua. Kwa hiyo sasa, min ajli dhalika katabna ala bani israila man qatala nafsan fakaannama qatala an-nafsa jamia wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, mwenye kuua kama kaua watu wote. Kwa hiyo kila mwenye kuua katika ulimwengu huu, basi dhambi yake inakwenda robo kwa Qabil. Qabil hupata dhambi. Alafu Mtume alisikia sauti upande wa kulia wa Habil, sauti inasema uktubu ismuhu fi illiyin wama adraka ma illiyun, liandikeni jina la Habil katika kitabu cha watu wema. Akasikia sauti upande wa kushoto, uktubu ismuhu fi sijin wama adraka ma sijin, andikeni kitabu chake katika watu wa motoni. Subhanallah, alisikia hayo Mtume akapanda, anasema nikaenda mpaka katika mbingu ya pili. Fasaidtu ila samai thania, nikapanda mbingu ya pili. Wakati naingia katika mbingu ya pili, man bilbab, walio ndani wakauliza mlangoni yuko nani? Jibril. Wa man ma'ak, uko pamoja na nani? Muhammad. Qad bu'itha? Naam. Tuftu abwab, ikafunguliwa milango. Mtume anasema nikakuta malaika wengi wakaniambia, ni'mal maji'u jaa, ujio mwema huu wenye neema, karibu. Mtume anasema fa idha bi Yahya wa Isa wa huma ibnai khala, nikamkuta Nabiyullah Yahya, nikamkuta na Nabiyullah Isa. Hawa mitume wawili wamefanana sana, Isa pamoja na Yahya wamefanana sana, na sharti wafanane kwa sababu hawa ni ndugu. Nabiyullah Isa, Yahya humwita baba katika kipengele vya familia tukitengeneza ukoo. Hii Nabiyullah Isa humwita Yahya baba. Nabiyullah Isa hana baba, lakini kutokamana na kutengeneza ukoo, basi tutamkuta Nabiyullah Isa humwita Yahya baba, kwa sababu Nabiyullah Yahya mama yake Nabiyullah Yahya anaitwa Ashba'u bintu Faqud. Bibi Maryam ambaye mtoto wake ni Isa, Bibi Maryam mama yake anaitwa Hinna binti Faqud. Kwa hiyo Hinna binti Faqud na Ashba'u binti Faqud hawa wawili ni ndugu. Ashba' kazaa Nabiyullah Yahya, Hinna kazaa Bibi Maryam. Kwa hiyo Bibi Maryam pamoja na Yahya ni ndugu. Bibi Maryam akazaa mtoto anaitwa Isa. Kwa hiyo madam Isa humwita Maryam mama, kadhalika tamwita Yahya baba, kwa sababu Yahya pamoja na Maryam ni ndugu mama zao. Tumefahamu katika huu ukoo tulouunda hapa. Tumefahamu wazazi eh? Alhamdulillah. Basi hiyo ndo hali halisi. Kwa hiyo kuna upande watamwita baba kwa sababu wana uhusiano mkubwa kabisa. Kwa hiyo anasema nikamkuta Isa pamoja na Yahya wamefanana sana. Wakamwambia Mtume, marhaban bilakhi salih, marhaban binabiyin salih, karibu kaka yetu mpendwa, karibu mtume mpendwa. Mtume kasalimiana nao vizuri, kisha akapanda katika mbingu ya tatu. Man bilbab, mlangoni yuko nani? Muhammad, Jibril. Aw qad bu'itha, huyo Muhammad aliletwa? Naam, Jibril alisema yupo Muhammad, niko naye na ndiye aliletwa. Milango ikafunguliwa. Malaika akamwambia ni'mal maji'u jaa, ujio mzuri uliokuja nao. Anasema Mtume fa idha bi Yusuf, nikamkuta Nabiyullah Yusuf. Wallahi qad u'tiya shatru aljamal, nimemwona kapewa nusu kipande kizima cha uzuri anacho yeye Yusuf. Mtume anasema nilimtambua kwamba huyu ndo Yusuf. Basi Jibril akamwambia hadha akhuk, kaka yako huyu Yusuf, sallim alai. Mtume akaenda akamsalimia Nabiyullah Yusuf. Baada ya kumsalimia Nabiyullah Yusuf akamwambia marhaban bil akhi salih, marhaban binabiyin salih, karibu mtume mwema, karibu kaka mwema. Mtume akaondoka pale akaenda mpaka katika mbingu ya nne. Mlangoni wanafika, wanapiga hodi, man bil bab, mlangoni yuko nani? Jibril anasema Jibril, wa man ma'ak, uko pamoja na nani Jibril? Jibril anasema Muhammad. Aw qad bu'itha? Naam. Tufta abwab, milango inafunguliwa. Malaika anasema ni'mal maji'u jaa. Mtume anasema fa idha bi Idris, nikamkuta Nabiyullah Idris, wa rafa'nahu makanan aliyya, na tulimuinua Idrisa katika position za juu kabisa. Subhanallah. Na Idris kafa katika mbingu hii ya nne. Mtume anasema nikapanda mpaka mbingu ya tano. Nikifika katika mbingu ya tano tunapiga hodi vile vile kama ilivyo ada.
Tunaingia, malaika anatuambia ni'mal maji'u jaa. Nabiyullahi Muhammad akasema fa idha biharun, nikamkuta Nabiyullahi Harun latifun halim, mtu mpole sana. Nikasalimiana naye, nikaenda mpaka mbingu ya sita. Wakati naingia katika mbingu ya sita, mtindo ndio ule ule. Nani mlangoni? Jibril. Uko pamoja na nani? Niko na Muhammad. Huyo ndio aloletwa Muhammad? Ndio. Mlango unafunguliwa, mtume anaingia na Jibril. Akiingia ndani wanasema ni'mal maji'u jaa. Mtume anasema fa idha bi Musa, nikamkuta Nabiyullahi Musa, rajulun kaadamiyu kathiru sha'ri law kana alayhi qamisani lanafadha min sha'rihi duna alkamis. Mtume anasema nimemkuta ana nywele nyingi sana Nabiyullahi Musa, nywele zake nyingi, bayadun wa sawadun, kuna nyeupe na kuna nyeusi. Nywele zake hizo zilivyokuwa nyingi, lau angelikuwa na kanzu mbili zisingeonekana kanzu zile kwa wingi wa nywele zake. Mtume anasema nikamkuta Musa ananitizama huku anasema wallahi yazumu nnasu anni akramu inda Allahi minhu walakinna hadha alfata akramu inda Allahi minni. Musa anasema kusema kumwambia Mtume, hajakabiliwa, lakini Musa alipomuona tu Mtume Muhammad akatambua huyu Muhammad huyu. Akasema Musa, huyu kijana watu hudai ya kwamba ati mimi bora kuliko huyu kijana, lakini yeye huyu kijana ni bora zaidi kwa Allah kuliko mimi. Baada ya kufika Musa akaambiwa huyu ndo Muhammad, na Mtume akaambiwa huyu ndo Musa, wakasalimiana. Kasalimiana kama marhaban bil akhi salih, marhaban binabii, karibu kaka, karibu mtume mwema. Mtume anasema baada ya salamu nikamwacha kwenda zangu. Anasema falamma tajawaztu baka, wakati ninaondoka Musa akalia. Unalia Musa? Wama yubkika, haya kinachokuliza nini Musa? Musa akasema abiki, acha tu mimi nilie, lianna hadha ghulamun bu'itha ba'di yadkhulu fil jannati min ummatihi aktharu mimma yadkhuluna min ummati. Kijana huyu watu wake ummati wake watakwenda wengi katika pepo kuliko wale watakaoingia katika ummati wangu. Sallu ala alhabib. Sisi ni wengi sana peponi. Musa katuona, kasema huyu kijana watu wake watakwenda wengi sana peponi, mimi watu wangu watakwenda kidogo. Na lazima Musa aliye, kwa sababu Musa katushuhudia sisi katika Taurati. Huu umma ameushuhudia katika Taurati Nabiyullahi Musa. Sikiliza, turudi kidogo katika kadhia ya Musa. Musa alayhi salatu wasalam katika uhai wake na utume wake na wakati wake, fi asri, alichukua Taurati akaenda kwa Mola wake, akamwambia Mola wake, ya Rabbi inni ara maktuban fil alwahi anna hunaka ummatun ta'ti min ba'di idha istaqarrat luqmata 'ayshan fi butunihim ghafarta lahum li'annahum yabda'una at-ta'ama bi bismillah wa yukhtimunahu bilhamdulillah. Ya Rabbi, nimeona umeandika katika kitabu changu cha Taurati ya kwamba utakuja umma baada yangu mimi Musa. Umma huo mtu likitulia tonge la chakula katika tumbo lake unasamehe dhambi yake, kwa sababu wakianza kukila chakula hicho husema bismillah, wakimaliza kukila chakula hicho husema alhamdulillah. Musa akasema Allahumma ja'alhum ummati, e Mola wangu basi wajalie hawa wawe ni umma wangu. Mwenyezi Mungu akamwambia tilka ummatu Muhammad. Musa tulia, au ni watu wa Muhammad au sio wewe Musa. Musa akasema tena ya Rabbi inni ara maktuban fil alwahi anna hunaka ummatun ta'ti min ba'di idha hamma ahaduhum bifi'li sayyi'atin wa lam yaf'alaha wa tarakaha min khashyati llah katabaha lahu hasana. Ya Rabbi ij'alhum ummati. Anasema Musa, nimeona umeandika katika kitabu changu ya kwamba utakuja umma baada yangu. Mtu anakusudia kutenda baya halafu analiacha lile baya kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu tu, kwa kitendo hicho cha kuacha, katabaha lahu hasana. Ya Rabbi, unamwandikia jema mtu huyu kwa kuacha kwake tu, wajalie wewe umma wangu.
Mtume Musa akaambiwa tilka ummatu Muhammad, hao ni watu wa Muhammad, sio wako Musa, tulia. Musa akasema tena, ya Rabbi inni ara maktuban fil alwahi anna hunaka ummatun ta'ti min ba'di idha hamma ahaduhum bifi'li hasanatin wa lam yaf'alaha katabaha lahu hasana wa idha fa'alaha katabaha lahu 10 hasanatin ila 700 dhi'fa allahumma ij'alhum ummati. Musa anasema ya Rabbi, nimeona umesema katika kitabu cha Taurati kuna umma utakuja baada yangu mimi Musa, ya kwamba umma huo mtu akikusudia kutenda zuri halafu lile zuri hakudiriki kulifanya, Mungu anamwandikia wema, na akilifanya lile zuri Mungu humwandikia mema 10 kwa kulifanya kwake, halafu Allah humgawia vyengine katika thawabu katika vigawanyo 70 Mwenyezi Mungu alivyoviandaa. Ndio ile man jaa bil hasana falahu asharu amthaliha wa man jaa bisayyi'ati fala yujza alladhina amilu sayyi'at illa ma kanu ya'malun inna Allaha rahimun bil ibad latifun bil ibad. Mwenyezi Mungu mpole kweli kweli. Yani mtu akija na wema wake mmoja, basi ana mema 10 ya ule mmoja aliyokuja nao. Lakini mtu akija na dhambi lake, Mwenyezi Mungu anasema tutamlipa kwa dhambi yake hiyo hiyo, hamuongezei wala hampunguzi. Kwa dhambi hiyo hiyo tutamlipa, tutaiangalia tu, yani jazaan wifaqa, malipo ni kwa kile ulichokitenda. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura inna a'tadna lilkafirina salasila aghlalan wa sa'ira innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Mungu kashatuongoza tayari, kashatuwekea njia, ni sisi tu tuifuate njia hiyo. Basi Musa akasema kumwambia, baada ya kuambiwa tilka ummatu Muhammad au ni umma Muhammad, akasema ya Rab, sasa nainua mikono yangu kwako, ij'alni min ummati Muhammad, nijalie mimi Musa kuwa katika wafuasi wa Muhammad. Sallu ala alhabibi Mustafa. Inna nabiyullahi Musa yatamanna an yakuna min ummati Muhammad, al-ummatu allati sharrafaha Allahu bi Muhammad. Musa anatamani kuwa katika umma ambao umetukuzwa kwa kuwepo mtume wetu Muhammad. Allahu Akbar. Hiyo ndio hali halisi watukufu wa Islam. Umma wetu ni bora. Kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Sisi tulivyokuwa bora, tunatoa watu katika kiza, tunawaamrisha mema, tunawakataza maovu, tumemwamini Allah. Sifa zote tano zetu, khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf tanhauna 'anil munkar tu'minuna billah. Hizi ausaf katika umma huu. Umma zilizopita wangelikuwa wana imani kama hizi zetu sisi, basi ingelikuwa bora kwao. Walikuwa wachache wao miongoni mwao ni waumini wa kweli, lakini wengi walikuwa ni mafasiki. Sisi tumeonekana wengi ni waumini, wachache tu ndo mafasiki. Basi hao mafasiki wasituharibie wingi wetu katika waumini. Mtume Musa ametamani. Mtume akasema nikapanda mpaka katika mbingu ya tano. Fa idha bi Ibrahim, nikamkuta Nabiiullah Ibrahim mutawajjihan bi baitil ma'mur, ameielekea Baitul Ma'mur Sayyidina Ibrahim. Yani amesimama Sayyidina Ibrahim kaielekea Baitul Ma'mur. Kwa hiyo hakufesiana na mtume wakati mtume anaingia katika mbingu ya saba. Wal Baitul Ma'mur fi samaa kal Baitil Kaaba fi dunya. Na ukisikia Baitul Ma'mur katika Qur'ani imetajwa katika sura At-Tur, wal Baitul Ma'mur was-saqfil marfu', imetajwa Baitul Ma'mur katika Qur'an. Basi hii Baitul Ma'mur iko mbinguni na nyumba hii ni sawa kama ilivyo Al-Kaaba hapa ardhini. Anasema nimemkuta Ibrahimu ameelekea kule, thumma iltafat ilayya, kisha kanigeukia mimi. Baada kunigeukia nikamsalimia, nikaambua huyo ndo baba yangu Ibrahim. Naam, Muhammad ibn Abdullah ibn Abd Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Mudrikah ibn Ilyas ibn Adnan ibn Ibrahim alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo huyu ni baba yake.
Kutokamana na Ismail. Ismail kaeneza kizazi cha Adnan. Adnan ndio kimefika mpaka kwa Mtume Muhammad pale Makka. Allahu akbar. Rabbana wab'ath fihim rasulan yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Huyu mtume kaombewa na baba yake Ibrahim, mtume wetu Muhammad, ile rabbana wab'ath fihim rasulan yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Mtume ni dua ya babake, ndio maana mwenyewe anasema ana duau Ibrahim katika hadithi, mimi Muhammad ni dua ya Ibrahim, mimi Muhammad. Kwa ni baba kamuombea mwana, na hata mababa wa nyumbani wanaweza kuwaombea wanawe, watoto wao, mwanangu awe kadha, na atakuwa huyo. Biizzati llahi wa qudrati, thalathatu dua la yurad, dua tatu hazirudi. Moja ni dua ya mzazi kwa mtotowe. Ibrahim kaomba dua hiyo, imekuja kumfika mtoto wake Muhammad. Basi mtume anasema nikamkuta, nikamsalimia, akanambia marhaban bil ibn salih, marhaban bi nabiyyin salih. Nikasalimiana vizuri, nataka kuondoka, akaniambia Ibrahim, ya Muhammad, iqra ala ummatika minni salamu, naomba ukirudi ardhini wasalimie sana umma wako, waambie nawapa salamu, salamu za dhati kutoka kwa Ibrahim, waambie na wasalimie umma wako. Subhana, ndio hiyo salamu zake, na sisi tunamsalia salamu yake Ibrahim, na sisi tunamsalia. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin. Hii ni baada ya kuwa tulistolewa salamu, nami nazileta salamu za Ibrahim. Akatutolea salamu tena nyingine, akawaambia waambie watu wako, waambie watu wako ayulayina alsinatahum au yurattiba alsinatahum bidhikri watahlil watakbir watasbih, waambie watu wako wakithirishe kusema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah. Waambie wakithirishe sana, kwa sababu wanapozisema hizi kuna mimea inaota, kuna mashamba yanaota, kuna mabustani yanaota. Hayo ni kwa ajili yao Muhammad. Waambie wakithirishe subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Mtume akamaliza kusema wala haula wala quwwata illa billah. Mtume akamaliza kusema maneno hayo. Ndio maana tunasoma, tusipuuze, tusidharau. Kama husomi kwa jamuu, basi soma hata ukiwa farid, ukiwa wengi hukubali, basi ukiwa peke yako usiache kuzileta hizi subhana, alhamdulillah, la ilaha illa, zina baraka kubwa. Dhikri hizi zinatulea. Wadhkurullaha kathira, na mtajeni Mwenyezi Mungu sana, la'allakum tuflihun. Tajeni sana dhakirina wadhakirat, wanawake wamtaja wa Allah na wanaume wamtaja wa Allah. Basi tusiache dhikri hizi. Ibrahim katuambia tusiache, na mtume ameambiwa vipi na Allah? Ittakhadha millata Ibrahima hanifa, chagua milla ya Ibrahim kuwa ndio ya kwako Muhammad, fuata milla za Ibrahim. Hakuambiwa fuate milla za Musa wala Isa wala nani. Mtume anasema nikaondoka pale. Mtume sallallahu alayhi wasallama akaendelea na safari, akaondoka kwa Ibrahim na zawadi zile alizozibeba ambazo zitatunufaisha sisi endapo tutaendelea kuzifanyia kazi. Anasema Mtume, na wakati nakwenda, fa idha bi arba'ati anharin, nikakutana na mito minne, naharani dhahirani wa naharani batinani, mito miwili inaonekana na mito miwili haionekani. Mito minne kaikuta Rasulullah, mito miwili inaonekana, miwili haionekani. Amma dhahirani fanaharani alfurat wan-Nail. Mito hii miwili ni mto Furat pamoja mto Nile. Mto Nile tributary zake au michirizi yake iko mpaka mbinguni. Wa amma albatinani, na hii mito miwili isiyoonekana, fanaharani fil janna, ni mito ambayo imeelekea peponi. Mtume akaambiwa na Jibril, idhhab waghtasil, nenda pale na ukakoge. Mtume kenda akajiosha vizuri, akanawa uso wake, kanywa maji yale.
Akaambiwa ghufirta laka ma taqaddama min dhanbik, umesamehewa Muhammad madhambi yako yote uliyotanguliza. Kwa kitendo gani? Ile kitendo cha kunywa maji yale na kujikosha nayo. Mtume anasema tukaondoka. Wakati tunaondoka tukapita katika Baitul Ma'mur, katika hii nyumba ambayo nimeitaja. Akaambiwa Mtume, yadkhulu fil baitil ma'muri kulla yawmin 70,000 malakin wa idha kharaju lam yaudun. Kila siku Muhammad katika hii nyumba Baitul Ma'mur anaoneshwa nyumba hiyo huingia kila leo malaika 70,000, na hawa malaika hufanya ibada katika siku hiyo, wakitoka katika siku hiyo hawarudi tena, wanakuja malaika wengine siku nyingine. Kwa hiyo siku kama ya leo waliingia malaika, au siku ya leo waliingia malaika katika Baitu Maamur, wakitoka malaika hawa huwa hawarudi tena, wanakuja malaika wengine wanasali, wanafanya ibada mle. Hutoka malaika hao hawarudi tena, wanakuja malaika wengine wanasali, wanafanya ibada zao. Ndio maana malaika walimwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Hivi Mola utajaliaje huko mwenye kukufisidi, mwenye kumwaga damu, mwenye kwa nini ujalie hao wakati sisi tunakusabih, tunakutukuza? Ndio hapa wanaingia wanafanya ibada zao, wanatoka, wanaingia wanakuja wengine kila leo, na wakitoka hao huwa hawarudi tena, na huingia kila siku malaika 70,000 ila antakuma saa. Mtume kaingia katika masjidi hiyo akasali raka mbili pamoja na Jibril, wakatoka zao. Wakati wanakwenda, Mtume anasema fasamia sautan, akasikia sauti, ya Rabbi aina alladhi wa'adtani laqad kathurat alayya aljinani wa anhari wal labani wal khamri wa hurul aini wal arika wa kulli shay. Wako wapi Mwenyezi Mungu uliokuwa umeniahidi? Wallahi kumeshazidi huku mabustani yangu, wanawake wangu, watoto wangu, mazuri ya huku yameshazidi. Alafu anasikia intadhir wa'adtuk, nimekuahidi, nimekuahidi, subiri. Mtume akauliza ma hadha saut, sauti ya nini? Kaambua sautul janna, sauti ya pepo hiyo. Akenda mpaka katika maeneo ya pepo, anasema fa idha bi khazaini janna, nikamkuta mshika funguo wa peponi, yuqalu lahu Ridwan, jina lake akiitwa Ridwan. Akamsalimia malaika yule. Baada ya kumsalimia yule mwanamke, yule malaika akamwambia, ya Muhammad, wallahi ma amarani rabbi an aftaha albaba li ahadin ghayraka ya Muhammad, Mola wangu kaniamrisha nisiufungue mlango wa peponi kwa yeyote zaidi yako wewe Muhammad. Mtume kafurahi, mtu wa mwanzo, awwalu man yadkhulu fil janna huwa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa mwanzo atakaingia peponi atakuwa ni mtume. Mtume baada kidogo, fasamia mishya, akasikia sauti ya mwendo katika pepo, akauliza wama hadhihi almishya, mwendo gani huo mnaosikia huko peponi na mwendo wa nani? Akaambiwa fatilka mishyatu Bilal ibn Rabah, huo ni mwendo wa Bilal. Mtume akasema qad faza Bilal, Bilal amefaulu, mtu mweusi. Na Mtume anasema mkienda safari zenu zozote wachukueni watu weusi, safari zozote min baid, wachukueni watu weusi, wachukueni watu weusi, liannahum afdalu wa akramu inda Allah bi thalathati rijal, watu watatu. Mtume anasema ni hao ni bora: Luqman al-Hakim, Mahja Maula Umar ibn al-Khattab, Bilal ibn Rabah. Watu weusi walikuwa watatu hao. Hawa ni watu bora kabisa. Na hata Qur'ani ipo sura ya mtu mweusi, Suratul Luqman. Yule bwana tunaambiwa na ulama usiyari ya kwamba alikuwa ni mtu mweusi. Mtu mweusi. Zipo aqwalat, nenda kasome. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nikasogea mbele. Baada ya kusogea mbele nikamkuta mwanamke kakaa katika sehemu ya mlango wa pepo. Akauliza, wama hadhihi almar'a, waman hadhihi almar'a, mwanamke gani huyu? Mtume akamwambia nenda kamuulize. Akaenda kumuuliza, akasema yule mwanamke, mimi ni mke wa Zaid ibn Haritha, mke wake mimi. Najua Zaid ibn Haritha ni mtu ambaye alikosa bahati ya kupata mke. Mke aliyemuoa Zainab bintu Jahsh alikuja mwisho akamkataa. Mtume ndo akaja akamuoa Zainab.
Kwa hiyo Allah kwa kitendo kile akamwandalia mkewe katika pepo. Kwa hiyo Zaidi ibn al-Harith basi atakuja kukutana na mke wake huyu ataporudi kwa Mola wake. Mtume anasema nikasogea mbele, nikakutana na wanawake wako chini ya mti, nikaenda nikauliza, man antunna, nyinyi ni kina nane? Wale wanawake wakasema sisi ndio wale waladaina mazid, na juu yetu kuna ziada. Kuna watu wataingizwa peponi, Mwenyezi Mungu atakuwa anawazidishia na kuwazidishia na tena. Miongoni mwa ziada hiyo wanawake wanapelekwa, wanawake wa hurul ain ka amthali lu'lu'il maknun, takuwa wanazidishiwa wanawake. Hakuna mtu asokuwa anapenda wanawake. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, hakuna mtu asiyopenda wanawake. Kila mmoja wetu anapenda wanawake. Wewe kwa uwapenda wanawake sijui tutakuweka katika hesabu za watu gani. Kila mmoja na, lakini wewe una limit katika hayo mapenzi yako. Penda, lakini mwisho wako wewe wanne tena wa halali. Sio unapenda wakati ndo za kijana hujaoa. Ndugu yangu bado wewe usije ukaja ukapenda wakati hujaoa. Subiri wakati ufike uingie katika ndoa. Ndio hapo mapenzi yamefaradhishwa kwako. Lakini sio tena mumekaa huko miaka alafu tena yani tamilu ilaihi wa yamilu, yani tamilu ilaihi wa yamilu ilaihi. Mwanamke anamili kwako miaka yote na ule mwanamume hakuna mapenzi hayo. Mmoja anasema lam ara lilmutahabbina ahsan wa afdalu shay'in indahuma kaziwaj, sikuona kwa wenye kupendana wawili kizuri na bora kwao kama ndoa. Basi Mtume akasogea mbele, akasikia sauti mbaya, akauliza sauti ya nani? Sauti ya nini? Akaambiwa hiyo ni sauti ya moto. Wakaenda mpaka katika moto, wakifika akamwona khazainun nar ambaye ni Malik. Mtume akasalimiana naye, lakini ule malaika hakuonyesha furaha wala hakuonyesha tabasamu. Baada ya kusalimiana naye akaondoka. Mtume akamuuliza Jibril, mbona huyu hacheki kama malaika wengine waliokuwa wanacheka? Kaniajabisha. Mtume akaambiwa huyu malaika lau dhahaka alaik, lau dhahika alaik la dhahika ala kulli anba min salafi al-anba, angelicheka kwa mitume wengine wote kabla yako. Yani kama alikuwa anapaswa kucheka alikuwa acheke kwako huyu Muhammad, lakini huyu malaika hacheki. Ataingizaje watu peponi, motoni huku anacheka? Nyinyi watu wa motoni, twendeni peponi. Hakuna kitu hicho. Lazima sharti ya mwenye kutoa adhabu akasirike. Ili utoe adhabu sharti ukasirike. Huwezi kumpa adhabu huku unacheka. Babu kaa vizuri bwana, mimi nataka nikubeba kora hapo. Hakuna kitu hicho bwana. Sharti ukasirike. Kikasirika sasa yule mpigwaji ataona yes, sasa mtu huyu amekasirika. Lakini akiona huyu mwalimu mwenyewe anafanya uchepe uchepe huyu, naye mtoto ataleta uchepe uchepe. Kwa hiyo lazima nani huyu Malik Hazain wa motoni asicheke. Mtume kaendelea na safari. Akati anakwenda mbele ya safari, Mtume wakafika katika Sidratul Muntaha. Anasema Mtume, nimefika katika Sidratul Muntaha nikaona jani, nikaambiwa na Jibril kila mwanadamu hapa ana jina lake. Kwa hiyo kila mwanadamu katika ulimwengu huu ana jina lake. Likikatika jani hilo na tunaambiwa ndio umekatika maisha yako ya dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasogea mbele, akampata Jibril kabadilika umbile lake lote lile la kibinadamu, amebadilika akawa yule malaika mwenyewe. Sasa ndo aya zikasema walaqad raahu nazlatan ukhra, na alimuona kwa mara nyingine tena, inda sidratil muntaha, mbele ya sidratil muntaha, pale katika sidra alimuona. Mtume anasema lahu 600 janahin, nimemuona na mabawa 600, ma baina janahin ila janahin kama baina samai wal ardh, kutoka ubawa mpaka ubawa mwingine mfano wa mbingu na ardhi, mrefu kweli kweli, na umbali wa mbingu na ardhi bi 500 amin, ni mwendo wa miaka 500. Kwa hiyo sasa ubawa wake huyu malaika mpaka ubawa mwingine ni mwendo huo wa miaka 500, maana umbali wake ni mbingu na ardhi. Lakini Mtume anasema faraaituhu kalhilthil bali, kalhilsil bali, nikamwona amenyong'onyea kabisa kama loroanishwa. Akamwambia Muhammad, idhhab, nenda wewe, mimi nipo hapa. Akamwambia fakaifa alhabibu yatruku habibahu ala hadhihi almak, vipi mpenzi anamwacha mpenzi sehemu hii? Akamwambia Muhammad, in ikhtauta, wewe ukipiga hatua dhahabta, utakwenda, wa in ikhtautu, mimi nikipiga hatua iktaratu, nitaungua.
Wama minna illa lahu maqamun ma'lum, sisi malaika tuna position zetu, mwisho wetu tunapo, kila malaika na mwisho wake. Mimi hapa nilipofika malaika wengine hawafiki, kwa hiyo huko kunakoendelea sifiki tena, nikisogea hapo tunaungua. Nenda Muhammad. Fajaa as-siha au sahab, kikaja kama kiwingu kikampakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kikawa kinakwenda. Mtume wakati anakwenda, fasamia mikradul kalam, akasikia michuno ya kalamu. Naam, awwalu shay'in khulika fi alalam alqalam, kitu cha mwanzo kuumbwa ulimwenguni ni kalam. Kalam. Mwenyezi Mungu akaiambia uktub, kalamu ikasema wama aktub, andika nini niandike? Mwenyezi Mungu akamwambia uktub ma qad kana wa ma yakunu wa ma sayakun, andika mambo yaliyopo na yale yatakayokuwepo na yale ambayo yashapita, andika. Kwa hiyo yale kalamu inaandika, ndio maana nun wal qalami wa ma yasturun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari, akifika mbele fatanawarat alayhi nur. Mtume anasema fatanawarat li nur, mwangaza mkali nikaanza kuona, nikaanza kusema at-tahiyatu lillah at-tayyibatu as-salawatu, nikaanza kusema maneno hayo. Mara nikasikia sauti, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, maamkizi mema yaende kwa Allah aliye mzuri. Mtume katoa tahia. Baada ya pale Mwenyezi Mungu akamwambia assalamu alaika, amani iwe juu yako, ayuha nabiyu, ewe mtume wangu Muhammad, Muhammad muayyad, nabii wangu, wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume alikuwa mchoyo, hakuitikia wa alayya, amani hiyo iwe juu yangu, wala hakusema wa alaikumus salam, lianna Allaha huwa salamu la yarudda alayhi salamu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ni salamu, vipi utamrejeshia salamu? Wala hakusema wa alaikumus salam. Aliitikia vipi? Wa alaina wa ala ibadillahi salihin, amani hiyo ulionitakia iwe ni dhidi yangu mimi mtume pamoja na mitume wote nyuma yangu pamoja na waja wema. Kwa hiyo waja wema wote wana salamu kutoka kwa Allah, sharti uwe mja mwema. Allahumma ja'alna min ibadika salihin. Subhanallah. Mtume anaambiwa ndio ile tahiyatu tunayosoma katika sala, tahiyatu lillah almubarakatu at-tayyibat salawat, salamu alayka ayuha nabiyu rahmatullah wa barakatuh, salamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Malaika wakasema vipi? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii yote imekuja katika sala yote hii. Waliotoa shahada ile ilikuwa ni malaika, wakashuhudia kwamba Allah ni mmoja, wakashuhudia Muhammad ndio mtume wake. Mtume akafaradhishiwa sala 50, Allah akamwambia wewe na umma wako. Mtume karudi kwa Jibril, Jibril akamkuta njiani akamwambia turudi sasa. Wakati wanarudi mpaka mbingu ya sita, Musa akamuuliza njoo Muhammad, ma faala bika rabbuk, Mola wako kakufanyia nini? Akamwambia furdha alayya 50 salawati, nimefaradhishiwa sala 50. Akamwambia irji ila rabbik thumma salhu takhfif, rudi Muhammad kwa Mola wako, kamwambia kupunguzie. Laqad jurribtu qablaka ya Muhammad, nimejaribiwa mimi kwa watu wako. Laqad taajila li ummati almuajila, walishindwa watu wangu kufanya. Rudi Muhammad. Tumekarudi, zikapunguzwa 5. Akaambiwa na Musa rudi tena, bado nyingi. Karudi na tena na tena mpaka zikabaki 5. Musa anamwambia bado rudi Muhammad, mimi nilijaribiwa hivyo hivyo. Musa pia alipewa rakaa 2. Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata lidhikri. Hapa anaambiwa Musa isimamishe sala. Kwa hiyo Musa naye alifaradhishiwa sala, lakini sharti ya sala yake asali katika ardhi yake tu, asiswali katika ardhi nyingine. Sala asali ardhi yake tu ndio iliyotoharishwa kwa Musa, si sehemu nyingine. Iliwashinda watu wake, tena zilikuwa rakaa 2 tu. Mtu akienda mbali na ardhi ile, kwa hiyo ikifika muda wa sala arudi. Watu walishindwa kusali, alishindwa. Sasa Musa anasema mimi nilishindwa na kaumu yangu, Muhammad rudi, watu wako hatuweza. Lakini Mtume anasema alfitratu khamsa, fitra ni 5 katika Uislamu. Mimi nimepewa mambo matano ambayo hakupewa mtu mwingine, mtume mwingine yeyote zaidi yangu mimi. Mmoja katika hayo, ju'iltu liyal ard tahara, imefanywa hii ardhi kuwa ni tahara wa masjida, na msikiti popote unaweza kaswali. Nenda kasome katika kitabu cha Umdatul Ahkam, hadith sahihi al-Bukhari, hadith namba 52 au 59. Nenda kasome kitabu kile Umdatul, utakutana naye. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia laqad raja'tu ila Allahi hatta istahyaitu, nimerudi kwa Allah mpaka naona haya tena kurudi. Basi Musa, Hizi hizi tano zitatosha. Allah akasema raditu wa khaffaftu an ibadi. Allah, nimeridhika hizo sala tano na nimeshapunguza kwa watu wangu. Man adda farida fakaannama adda 10 farida wa man adda 5 farida fakaannama adda 50 farida. Mwenye kutimiza sala moja tu basi Mungu kama anamwandikia katimiza 10, mwenye kutimiza tano ameandikiwa 50. Kwa hiyo usiache kuswali ili uzikumbe zote 50. Mtume akarudi ardhini, akapita Baitul Maqdis, safari ikaelekea zake Makka, kurudi kwao sasa. Mtume wakati anarudi njiani akakutana na kundi la watu linalotoka pale Palestina linaelekea Makka. Hawa ni watu wa Makka, kwa hiyo wanarudi kwao. Na kuelekea Palestina ni safari ya kwenda mwezi mzima, na kurudi Palestina ni safari ya kurudi mwezi mzima. Kwa hiyo ni safari refu kwenda Palestina na kurudi mwezi mzima, ni siku 30 hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaliona ile kundi. Mtume akasema hawa watu wangu hawa. Baada ya kusema hiyo, wale watu wakasikia sauti ya Muhammad. Mtume anasema kutokamana na ile harwala haraka tulopita, kulikuwa kuna chungu cha maji kikaanguka kikavunjika maji yale. Anasema nikamkuta ngamia mguu wake umevunjika, mimi nikaendelea na safari. Akafika Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi kulala. Usriya wa uid wa lam yazal firashuhu dafia, kapelekwa karejeshwa, kitanda chake bado kimoto Mtume. Subhanallah, yani laylan jun'u al-layl ba'd al-layl. Safari yote sisi tulikuwepo jana na leo, lakini Mtume kapelekwa karejeshwa, lakini anarejeshwa bado kitanda kimoto, kama kilibonyea bado kule kubonyea hakujarudi juu, kakuta huko vile vile Rasulullah. Akalala tena Mtume mpaka akapambukiwa asubuhi, akakaa katika mistaba. Akaja Ummu Hani, Ummu Hani akamwambia Muhammad una nini? Akamwambia usriya billail, jana nimepelekwa. Akamwambia ila aina min masjidil haram ila masjidil aqsa, metoka hapa Makka mmeenda Palestina. Akamwambia kisha Muhammad umeamka papa? Akamwambia naam. Ummu Hani akamhami akamwambia la tukhbiruhu ahad, usimweleze mtu, sayukadhibunak, watakuja kukukadhibisha Muhammad, usiwaeleze watu. Mtume anasema lazima niwaeleze. La ukhbiru, mtawaeleza tu watu. Ile amekaa anawaza vipi atawaeleza watu. Akapita Abu Jahl, ya Muhammad hal min jadid. Abu Jahl anamuona Mtume kakaa katika ule mtindo wa kama ana mawazo hivi. Muhammad unajipya kwani? Mbona uko hivyo? Naam. Mtume akamwambia naam, ninalo jipya. Akamwambia wama jipya gani? Akamwambia usriya bille, jana nimepelekwa. Akamwambia ila aina, umepelekwa wapi Muhammad? Min masjidil haram ila masjidil aqsa. Umetolewa kule, umetolewa hapa masjidil haram ukapelekwa masjidil aqsa. Yule bwana anapajua masjidil aqsa umbali wake. Akamwambia thumma asbaha baina dhuhurina, kisha umeamka hapa hapa Muhammad. Akamwambia naam, thumma asbahtu huna, nimeamka hapa hapa mimi. Akamwambia subhana, satukhbiru an-nas bima akhbartani ya Muhammad. Hivi subiri kwanza, subiri usende mbali. Utawaeleza watu unaoniambia hapa. Yaweza mimi nikienda nikawaambia watu wasiamini. Sasa we utawaambia watu? Mtume akasema ndio, waite. Yule bwana akatoka na kibeni. Unajua kuna wale watu wanataka mtu fulani aibike tu, ndio akina Abu Jahl adhalilike, yeye ndio furaha yake. Wako watu hao wanakukalia red made, yani kaingia chaka tu, yeye ndo anapenya kule. Basi katafuta kibeni, ya bani Fihr, ya bani Ka'b, ya bani Mustalik, ya wote akawaita, wakakusanyika watu pale, ukoo na koo tele zikakusanyika. Mtume akaja pale akamwambia haya Muhammad waeleze. Mtume akasema usriya billail, jana nimepelekwa ila aina min masjidil haram ila masjidil aqsa, nimetoka hapa nikapelekwa Palestina. Wale watu akamwambia thumma asbaha baina adhhurina, umeamka hapa hapa kisha Muhammad. Mtume akasema naam, thumma asbahtu huna, kisha mmeamka hapa hapa. Wale watu wakasema anta sahirun ya Muhammad, we mchawi Muhammad, wewe utaendaje safari mwezi mzima na utarudi mwezi mzima? Basi subiri, kama ulienda kweli, sif lana almasjid, tusifie msikiti, tutakujua sasa kama kweli ulikwenda. Mtume akaanza kusifu baban bibabin, nafidhatan binafidhatin, kaanza kusifu jidaran bijidarin, haitun biha, kuta kwa kuta, mlango kwa mlango, dirisha. Sasa ikafika stage Mtume akasahau. Kwanza Mtume hakwenda pale msikitini kwenda kusoma milango ya msikiti au Hakuenda kwa eti Sheikh Hassan, wewe unajua idadi ya mifereji iko mingapi kule? Hajui Sheikh Hassan, miaka yote iko. Miaka yote, kwa sababu hawezi kutambua. Na unaweza ukamkwaa mtu barabarani ukamwambia, bwana nikwambie, nikuuliza swali moja. Wewe unaswali sana ule msikiti. Anaswali sana mimi pale. Mimi ndo muumini mkubwa pale. Hebu niambie msikiti ule una nguzo ngapi? Sita. Sita, wallahi la sita. Kumbe zipo nne tu hizi. Anaweza kukuwa pia ziko sita, ukamwambia zipo nne ndugu yangu, sita ziko. Anazungumza kutokuwa na uhakika. Basi Mtume hakwenda kuhesabu mafeni pale, wala hakwenda kuhesabu milango wala madirisha. Sasa Mtume kabidi awaaminishe kwa kuwatajia yale aliyoyaona. Sasa wakati anawatajia akafika mahala kwa kwama, Mtume anasema thumma jalla li Allahu kasurra fakana uhadithuhum bitilka surra, Mwenyezi Mungu akanijalia kama television, nikawa ninawaelezea kwa kuona kabisa ule msikiti kutokamana na ile television aliyoniletea Allah jalla jalalu. Wale watu wakikaa du, asifatu haq walakinna man wasafa sifa kadhab, sifa ni kweli lakini msifiaji muongo. So anamwambia maneno haya. Lakini anaye huyu kuna kijana anaitwa Abu Bakr, kila anachosema Sadiq Sadiq, tumfuateni Abu Bakr. Watu wakamfuata Abu Bakr as-Siddiq. Bwana Muhammad katuambia kapelekwa safari ya usiku bwana. Halafu kapambuka hapa hapa, kapelekwa kule Palestina, safari mwezi mzima. Abu Bakar akasema inni usaddiquhu bi khabarin min ab'ada min dhalik, mimi ninamwamini Muhammad hata kama habari ya hapo ninamwamini. Wale wakasema wewe Muhammad kashakuroga zamani wewe, tunajua. Wakaenda kwa Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno yale. Mtume Abu Bakar akasema inni usaddikuka bi khabarin min as-sama, mimi ninakuamini hata kama utaniambia umeenda mbinguni. Mtume akamwambia kweli nimepelekwa mpaka mbinguni. Watu wakasema kadhib kadhib. Kuna baadhi ya watu wakartadi. Akasema wale bwana wakamwambia njiani kuna watu wetu wanarudi, lini watafika hapa Muhammad? Mtume akasema watafika hapa siku fulani na wataingia magharibi. Na tena wakirudi watu hao waulizeni, hawakusikia sauti yangu? Walikuwa wana chungu kikavunjika na kumwagika maji yake, wanangamia mguu wake ngamia huo umebomoka au umevunjika. Waulizeni, hawakuyaona hayo na hawanayo. Basi ikawa ni kile kipindi cha kutega sasa, ule muda ufike, kutimu tu muda, watu hiya talaat, msafara hapo unachomoza, Muhammad kasema kweli ule muda. Baada ya kufika wale mabwana wakaulizwa, subirini tu waulize kwanza, hivi mna chungu wakati mnarudi safari yenu mumsikia sauti ya Muhammad? Wakasema tulisikia Muhammad anapita, sauti yake tulisikia, tukapata ajabu, Muhammad anakujaje huku na mtu ambaye hakuwahi kufika hata siku moja katika umri wake, miaka yote 40 aliyoitumia hapa Makka, tukapata ajabu kusikia sauti yake. Nasema tukasikia tena tuna chungu chetu cha maji kimevunjika. Wale wote wanasadiki. Akamwambia haya, muna mnyama aliyevunjika mguu? Wakasema ndio, mnyama huyo hapa alipigana na mwenziwe, mguu wake ukavunjika. Wale wakamwelekea Mtume wakasema, du, yule jamaa si poa yule. Yule mchawi kweli kweli. Basi watu wakartadi. Kama kule Taif kuna watu walikuwa washaslimu tayari, wale watu wa Taif wakaritadi, wakarudi katika dini zao zile zile za zamani, kwa sababu wanaamini mtume wetu ni muongo. Basi mtume akawa anawaza namna gani anaweza akazisali zile sala. Baada ya kitendo kile, Jibril akaja akampeleka msikitini na akamfundisha namna gani ya kusali. Mtume anasema amani Jibril marratain, Jibril kanifanya mimi kiongozi wake, Jibril kawa kiongozi wangu, imamu wangu mara mbili, moja kule katika Baitul Maqdis, hii ni mara ya pili ananifundisha kuziswali zile sala tano alizopewa na Allah. Sala alfajiri utasali hivi, adhuhuri hivi, la asiri, magharibi na isha. Kafundishwa Mtume sala zote zile. Basi Mtume akasema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama nilivyokuwa nikisali mimi. Sala peke yake mtu ameenda kuichukua, zaka, haji, saum kaletewa ardhini, lakini swala kaifuata huko tena. Basi lailan, katika usiku mdogo tu ndio imefaradhishwa swala, usiku mdogo tu wakupwesa ukafumbua macho, basi ni kitendo cha kufaradhishwa sala hizi tunazoswali leo, watu wanazipuuza. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alaiha, waambie watu wako wasali, wasiache hiyo sala, wawe na subra. Mambo mengine Allah ndio atakuandikia yeye. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, Awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama as-sala, kitu cha mwanzo atahesabiwa mtu kesho kiyama ni sala. In fasadat fasada sairu amali, ikiwa mbovu sala hiyo matendo yake mengine yote mabovu. Wa in saluhat salaha sairu amali, ikiwa nzima sala yake hiyo saluha, matendo yake yote yatakuwa mazuri. Basi sala, as-sala imaduddin, faman tarakaha taraka ad-din, faman hadamaha hadama ad-din, faman aqamaha aqama ad-din. Mwenye kuisimamisha kasimamisha dini, mwenye kuivunja kavunja dini, mwenye kuiacha kaiacha dini. Kwa hiyo watu wasiache sala. Alfarqu bainana wa baina al-kafir as-sala, utofauti wetu sisi na waliokuwa si Waislamu ni swali. Madam tumekuwa Waislamu, basi tuitekeleze sala hii aliyokwenda kuichukua Mtume kama zawadi kwetu. Nimezungumza mengi sana, yale ambayo nimepita katika makosa. Wazazi wangu wapo hapa, alhamdulillah, na wao wana ilmu, wameona mengi. Ikiwa nimepita kitu nimekosea, mtanisameh, meno yangu hayajatulia na kukazana kama ya simba. Kwa hiyo kama kuna udhuru, kuna kosa, mtanipa udhuru, mtanisameh. Na vijana wengine ninawapa challenge na wao warudi madarasani wasome wakiandamana na vitu viwili, adab pamoja na ilmu. Wawe na adabu pamoja na waisome elimu. Tuliambiwa sisi nuallimu al-adab qabla an nuallim al-ilm. Tulijifunza kwanza adabu sisi kabla ya kuisoma elimu. Kwa hiyo sharti kwanza iwe ni adabu. Hata Imamu Malik anaambiwa na mamake, idhhab ila Rabi'atu ar-ra'i thumma ta'addab alayhi thumma ta'allum alayhi adabihi qabla ilmi. Nenda mwanangu, Imamu Malik anaambiwa nenda kasome kwa Rabi'atu Rai, soma adabu kwanza, soma adabu tu, kisha baadaye utasoma elimu. Kwa hiyo sharti elimu tunazozisoma ziandamane na adabu. Kwa kitendo hicho Mungu atatusalihishia matatizo tulionayo katika ulimwengu wa leo uliokosa adabu, na elimu zetu zitakuwa ni nzuri, na Mwenyezi Mungu atatutengenezea yale matendo yetu mema tunayoyatenda kila leo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum fayafuzal mustaghfirina wa najata at-taibin. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah wa qdi jami'i hajatina. Rabbana la tad'a lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala hajata min hawaiji ad-dunya wa adhabi al-akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.